Sirro ana kiburi sana, kwa sababu anapingana hata na rais ambaye amemteua. Rais anasema IGP, matumizi ya nguvu kwa jeshi la polisi yamezidi. Mtuhumiwa kufa mikononi mwa polisi ni kitendo cha aibu kwa serikali. Sirro anasema hii ni double standard. Anasema ni double standard kwamba inakuwaje polisi wakipigwa risasi hakuna anayewatetea, lakini watu wakifa ndo watu wanasema. Kwa hiyo kwa akili ya Sirro anataka kufananisha swala la Hamza kupiga risasi polisi pale barabarani, anataka alifananishe na swala la polisi kuua mtuhumiwa kituoni. Jeshi la polisi lina wajibu, hata kama askari watapigwa risasi na majambazi barabarani, lakini haiwapi uhalali polisi kuua mtuhumiwa ambaye wameshamkamata tayari. Polisi wakiua mtu anayerushana nao risasi kama Hamza, hakuna anayewalaumu. Lakini polisi wakimuua mtu ambaye wameshamkamata yuko kituoni, huo ni uhalifu kama uhalifu mwingine, na wanatakiwa kushtakiwa kwa kosa la mauaji kama wauaji wengine, kwa sababu polisi kisheria hawana mamlaka ya kuua mtu aliyekwishamkamata. Wanaweza kumpiga risasi wakati wanaokoa maisha yao kama ana silaha na anadhuru maisha yao, lakini hawaruhusiwi na sheria kumuua mtu waliyekwishamkamata. Lakini Sirro anapingana, anataka kuhalalisha mauaji polisi wanayofanya kituoni, anahalalisha kwa risasi ambazo polisi wanarushiwa barabarani. IGP wa namna hiyo hawezi kujenga jeshi la polisi lenye weledi, hawezi kujenga jeshi la polisi litakaofuata sheria, atajenga jeshi la polisi la mauaji. Na ndio maana jeshi la polisi la Tanzania kwa kipindi cha Sirro limekithiri katika kubambikizia watu kesi wasio na hatia, lakini linaua watu wakiwa kwenye vituo vya polisi, kwa sababu Sirro ndicho anachowatuma. Hatuwezi kukubali mtu wa namna hii akaendelea kuendesha jeshi letu la polisi ambalo linategemewa lilinde usalama wa raia na mali zao. Huyu mtu hawezi kustahili kulipwa mshahara kwa kodi za Watanzania. Huyu mtu anastahili kuwa mahabusu ya polisi akisubiri mashtaka. Hawezi kuwa IGP wa polisi. Hasa waliyemteua kama wanadhani ni sawa Watanzania, kwa sababu ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema chimbuko la mamlaka ya nchi ni Watanzania wenyewe. Sisi Watanzania wenye nchi yetu, wenye mamlaka yetu, tuwaambie watawala, huyu IGP kama wanadhani anaweza kufanya kazi, kama wanaona lazima aendelee kufanya kazi, wamchukue wampeleke kwao, wakampe kazi ya kukata nyanya au vitunguu. Lakini hawezi kuwa IGP wa jeshi la polisi. Hawezi. Hawezi. Na tukatae.